Napendekeza tuangalie suala zima la matumizi na athari za mitandao kwa vijana wetu. Ni wazi kwamba mitandao inapotumiwa vibaya inaweza ikawa ni kishawishi kimojawapo cha vitendo vya udhalilishaji. Kwa hivyo, naiagiza kamati hii ifanye kazi ya kuchunguza athari za matumizi ya mitandao ya kijamii na ongezeko la kesi za udhalilishaji. Baada ya kufanya kazi hiyo, itoe ushauri na mapendekezo serikalini ili tuwe na mwelekeo bora zaidi juu ya uhuru na matumizi ya mitandao hapa Zanzibar. Nimefurahi kuona kwamba kamati hii imeundwa ikiwa na lengo kuu la kuzuia matukio kabla ya kutokea badala ya kupambana nayo yakiwa yameshatokea. Ili kuweza kufikia lengo hilo, kamati hii ina jukumu la kuangalia mapungufu ya kisera, kisheria na kikanuni yaliyopo na kutoa mapendekezo. Kamati hii iwe na lengo la kimkakati yatakayowezesha kufanya kazi kwa kasi na kwa haraka zaidi. Kwa vile ndani ya kamati hii wamo viongozi na wajumbe kutoka taasisi za elimu ya sekula na elimu ya dini, ninayo matumaini kwamba itakuja na mapendekezo yatakayohusisha mitaala pamoja na uendeshaji na usimamizi mzuri wa skuli, madrasa na maeneo mengine yanayotoa mafunzo ya dini na ya elimu ya sekula.